Yes, bwana, ni safari kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea katika jiji la Lubumbashi nchini DR Congo. Bwana, sisi tunaenda tunaifuata TP Mazembe na tuko na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Taarifa zilizotoka hivi punde kutoka kwenye peji maalum za klabu ya soka ya Yanga ni kwamba Israel Patrick Mwenda ameshatua Jangwani. Bwana, sasa hapa tunataka tujue, tunataka tupate maoni ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Niko na Dakota de la Vida hapa. Mzee wangu, tuko vizuri?
Salama kabisa, habari za kwako? Yep.
Bwana, Kikongomani wanasalimianaje?
Saizi asubuhi Kifaransa tunasema bonjour. Ama unaweza ukasema boni, yani boni maana yake mambo.
Okay. Bwana, tumefika pale Lubumbashi, bado nataka tuwaambie sasa Wakongo tumewafikia wananchi, tunawaambiaje kwa Kilingala?
Ukifika pale unasema ba Tanzania batu ya ekipi Yanga Africa tokome deja awa na Lubumbashi. Ndio hivyo.
Maisha hiyo.
Si ndio kwamba Watanzania wa Yanga Afrika tumekuja hapa tumeingia Lubumbashi.
Bwana, peji za Yanga imemposti Israel Patrick Mwenda na ni wakati hapa tunaangalia angalia, nimekusikia ukinong'ona hapo bwana.
Hapa nishafuatilia tayari, si unajua tayari nishamwangalia Patrick Israel Mwenda kwenye akaunti ya Yanga Africa na watu wengine wameweza kuipokea pokea.
Okay.
Safi.
Mapokezi yako wewe?
Mimi nina tabia moja, kila kinachofanywa na uongozi huwa nakiunga mkono.
Okay. Na unaona ni chaguo sahihi kwa wakati sahihi.
Nimeshasema kila kinachofanywa na uongozi huwa naunga mkono. Kwa hiyo kama uongozi wamesajili mchezaji, wao wamemuona sahihi. Kwa hiyo ukiunga mkono maana yake unaunga mkono ule usahihi.
Okay. Toa chuma weka chuma.
Ndo maana yake unatoa shoka unaingiza panga.
Hatari. Kuna shoka unategemea litatoka.
Sio tatizo Yanga Afrika hii bwana.
Bwana, tunaenda
Yani inamaanisha unatoa shoka unaingiza panga, yani kwamba anayetoka ndani kucheza wakati huo dakika 90 labda kwa mfano yeye anakuwa ni panga, alafu anayeingia kumpokea yule ndani ya dakika 90 anakuwa ni shoka. Kwa hiyo vitu vyote vina makali hivyo. Ndio maana yake.
bwana, maji ya moto yakikumwagikia na moto ukikuchoma vyote ni moto.
Vyote ni moto au unaambiwa mpishi wa jeshi naye mwanajeshi.
Au sio?
Ushakutana mpishi wa jeshi raia.
Wapi?
Sasa
Bwana TP Mazembe tunaenda kuwafanyaje?
sisi bana, Wafaransa wanasema tunakwenda kuwaganye kwao, tunaenda kuwashinda kwao.
Na imekuwa sio kitu kigeni kwenu pale kushinda.
Of course
Mara ya mwisho pale mlishinda pale goli 1-0.
tulikuwa pale, tulianikiza timu yetu tukashinda, Mungu akatusaidia, na hata hii na imani kubwa kabisa tunaenda kushinda.
Au sio? Bwana, tuko pamoja na nadhani tutapiga story nyingi sana.
Ok, merci beaucoup Master Nangai, on est ensemble.
Okay.
Merci beaucoup Master Nangai, on est ensemble.
Alafu mimi natakiwa niitikiaje?
Osema merci.
Merci beaucoup. Mambo?
Poa, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Safari ya Dar es Salaam mpaka Kongo, experience yako umeionaje? Kwa mara ya kwanza au ni trip za nenda rudi?
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Umeionaje?
Nimeenjoy, yani na enjoy. Yes, unajua mimi ni mwana Yanga, nitakosa kuenjoy kweli? Nipo kwenye timu kubwa kabisa. Yeah.
Habari njema bana, mmeshushiwa leo tena kitasa hatari.
Si hatuna jambo dogo, tukisema tunatenda, sio maneno maneno, tunafanya kweli.
Israel Patrick Mwenda.
Yeah, yupo Jangwani, yupo kwa wananchi wa kwetu, tunamtumia tunavyotaka.
Nilikusikia hapa unagusia gusia mara kibabage mara sijui nini, imekuwaje tena?
Huu sasa ni unafiki. Hapa tunamwongelea aliyekuja, mbona kibabage tena saizi?
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Bwana, mimi bado napiga story hapa na mashabiki wa Yanga. Mambo vipi?
Poa kabisa, niko very yeah, na vibe kama rote.
Uko vizuri? Safari ndo kama inaanza hivi.
Ah, safari
Israel Patrick Mwenda ameshuka pale Jangwani na dakika chache zilizopita wamemtangaza. Mapokeo yako yakoje?
mi nampokea vizuri kwa mikono yote.
Okay.
Najua yule dogo yuko vizuri sana, anakuja kutusaidia sehemu tulizokwama. Yaani kiukweli mambo makubwa yanakuja.
Matarajio yako
Matarajio yangu ni makubwa sana kwake yeye na kwa timu yangu nzima kwa ujumla.
kwake?
Yeah.
Usije mkambebesha mzigo lakini.
Hapana, hapana, hapana. Ngoja tukatekeleze kilichotuleta huku Lubumbashi, mambo yaishe.
Huku kushenyentwa imeisha.
Ah, wewe kushenyentwa ishaisha hiyo. Mwisho. Yaani kwisha kabisa.
Imeishia Algeria.
Sijawahi kusafiri afu nikarudi bila matokeo. Kabisa.
Haijawahi kutokea kabisa.
Hajawahi kutokea.
Kwa hiyo tunawaambiaje TP Mazembe?
Wajipange.
Kwamba
Tunawashenyeta.
sawa. Niko na Ali Yanga. Mzee wangu, tuko vizuri?
Ya, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una discuss ujio wa Patrick Mwenda?
Tumecheki hapa, tumeona ya, sisi tunaunga mkono uongozi wetu kile wanachokifanya. Sisi ni mashabiki, tupo kusapoti klabu yetu, tupo kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wanaoipambania klabu yetu, ambao wanapambania brand yetu iendelee kuwa juu kila siku, tufike kwenye ile nchi ya ahadi ambayo tunaitaka sisi mashabiki.
Okay.
Kwa hiyo sisi mashabiki, no doubt yote atakayekuja kwetu sisi ni fresh.
Au sio?
Na sasa hivi nakwambia no kushenyetwa.
No?
Imeisha.
No kushenyento.
Hatukati tamaa na hatujawahi kukata tamaa na Yanga yetu popote ilipo, tupo tunawafuata TP Mazembe, Englebert, Kunguru Weusi ndio wataenda kutuambia kwa nini wanaitwa Kunguru Weusi. Tunakuja sasa hivi. Mechi zilizobaki zote sisi sio ugenini tena, mechi zote zilizobaki sisi ndio kwetu. Yaani sasa hata tupeleke wapi, ndio kwetu. Tunaenda TP Mazembe ndio kwetu, tutaenda Al Hilal ndio kwetu. Mechi nne zilizobaki hakuna ugeni nazo, yaani kila tunapoenda kucheza sisi ndio nyumbani.
Okay. Bwana, mimi nadhani tutapiga story nyingi sana. Tuko pamoja.
Sana safari bado hii mzee, safari bado shehe, tutapiga sana.
Au sio?
Ndio kwanza tumeanza robo. Robo sasa hivi tunaitafuta wapi Makambako. Kwa hiyo safari bado, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, safari inaendelea salama mpaka sasa hivi hakuna changamoto yoyote. Mungu mwema.
Okay. Bwana fresh.
Fresh.
Umepumzika mwenyewe. Uko kimya sana, umejitenga. Mambo vipi?
Safi, vipi?
Uko vizuri?
Iko poa kabisa.
Una discuss ujio wa Patrick Mwenda au uchovu wa safari?
Tumediscuss kwa sababu tumeona na tumeona ni kitu kizuri sana kwa timu kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi.
Okay.
Yeah.
Na matarajio yako kwake?
Na imani kwa sababu ni mchezaji mzuri, atakuja kuongeza kitu kwenye timu pia. Yeah.
Ushawahi kusafiri na basi ukakaba kibencha huko?
Tuenda South.
Experience ya huku?
Au kubaki bencha. Chochote tunapokea huku.
Kwani nguo zinaanikwa.
Bwana basi sawa.
Umeona uzuri wa backbencher, huko nyuma tunafua. Umeona kamba ipo hapo ya kuanika, tunaoga, kuna mito, kuna swimming pool huku. Tuna beach kidimbwi hapa. Yani huku babu kubwa.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Sisi tunaelekea pale katika mji wa Lubumbashi nchini DR Congo kwenda kuivaa ama kwenda kuikabili klabu ya TP Englebert Mazembe katika mchezo wa tatu wa Young Africans kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Morris na tuko njiani safari hii kuelekea DR Congo tukitokea jijini Dar es Salaam.